Kusikitisha pale. Hali ya njaa nchini imeendelea kuathiri maeneo mengi huku kaunti ya Turkana ikiwa mojawapo ya maeneo hayo. Serikali ya Rais William Ruto sasa imetoa wito kwa Wakenya kujitokeza ili kusaidia walioathirika na janga hili huku wakizindua nambari maalum ya malipo.
Wakazi wa eneo la Kodopa kutoka kaunti ya Turkana wamelalamikia kutengwa kwa chakula cha msaada huku wakisema kuwa hawajapata chakula na hivyo kuelekeza hali hiyo kuwa mbaya zaidi eneo hilo.
Area hii imekumbwa na hali ya ukame kwa muda mrefu. Tunahitaji wafadhili ambaye atakuwa anaguswa asaidie jamii ya sehemu hii sana. Mbali na chakula, pia kuna mambo ya kiu ya mambo ya maji, mifugo zote zimeisha, na hali najua bado iko, naona hali bado iko mbaya.
Wakizungumza na runinga ya Look Up, wakazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakitegemea tu matunda ya msituni kama chakula chao cha kila siku, jambo ambalo limesababisha watoto wengi kudhoofika kiafya.
Sisi nakula makoma iko hapa msituni, matunda yetu makoma.
Hata watoto hiyo makoma tu pekee ndio wana sasa watu kwanza, wana watu nini mauli kwanza, makoma tu ndio anatumika paka yake, hakuna kitu kingine.
Hata hivyo, kasisi wa kanisa la Kianglikana mjini Lodwar Isaac Kimani amesema kuwa hali si hali tena, kwani watoto pamoja na kina mama wakongwe wameathirika pakubwa na makali ya njaa. Sasa wito umetolewa kwa serikali pamoja na mashirika mbalimbali kujitokeza ili kunusuru hali hii katika kaunti ya Turkana.
Kweli kwa hakika njaa imezidi. Turkana kuna njaa, watu wanakufa njaa, wamama, watoto na hasa watoto. Tutaweza kupokea shida ya malnutrition ambao watoto kukosa lishe bora inafanya watoto kushikwa na magonjwa mengine. Nataka kuomba serikali yetu, wafadhili na donors wote ambao wanaweza kusupport area hii ya Turkana. Kuna njaa, watu wanakufa njaa.
Kwenye mkutano huu, Kasisi Kimani alikuwa akiwapa chakula cha msaada wakazi wa Kadopa kilichotolewa na wahisani kupitia shirika la Food Banking Kenya.
Nataka serikali ya kaunti alete msaada ndio aokoe hata watoto, aokoe hata wazee, hata wamama, kila kitu.
Taruan, Look Up TV.